Nikukaribisha kwenye Star Extension Media Pro hii unaifuata leo. Tupo maeneo fulani ambayo tumekuja kukutana na mzee mkongwe sana kwenye tamthilia hizi za movie za kibongo ambao amefanya vizuri sana, anaitwa Hashim. Leo tutajua mengi kuhusu yeye, na usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye YouTube channel yetu, jina moja tu ni Star Extension Media Pro. Mimi naitwa Eveline Chadora. Chris anapatikana nyuma ya kamera, ila leo hakikisha tu unasikiliza vyote ambavyo tutakavyokuletea siku ya leo, na usisahau tu kulike, share kwenye linki hii, share na watu wengine ili mradi wajue vitu vinavyoendelea. Asante kwake Christian Bjorgen, anapatikana Norway, anaendelea kufanya vizuri sana na kutuwakilishia, ili mradi wewe uendelee kufuata na kuitazama Star Extension Media Pro. Acha nikukaribishe tuungane ili mradi tupate story moja mbili tatu tuliyokuandalia siku ya leo. Mzee ambaye alianzisha movie kipindi hiko hadi sasa hivi anaendelea kufanya vizuri. Tukaona kwenye kipindi chetu cha Ends Up tusikuletee vitu ambavyo vipo chini sana. Leo tutapiga story ambayo tumekutana na mwigizaji wa filamu za Bongo, ina maana filamu za huku Tanzania. Tutapiga naye story moja mbili tatu. Usisahau tu kuingia kwenye mitandao yetu, andika EC Heritage, subscribe, like kwenye comment zetu, hapo utaenda kupata zote ambazo unazozihitaji. Tupige story moja mbili tatu ili kujua ni story gani ambazo zinazoendelea kuhusu wewe. Mzee, shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Nzuri, sijui unaendeleaje wewe?
Mimi niko poa kabisa, nashukuru.
Lubumbashi watu walitakiwa wakufahamu na wanataka wakujue Kongo kwa majina yako halisi. Labda mimi nitakuwa nimelitamka kiutofauti.
Mimi naitwa Hashim Kambi, ya mwigizaji, msanii wa filamu mkongwe kwa hapa Tanzania kama ulivyosema. Naam.
Vipi kuhusu story yako ya filamu imeanzia wapi, na ule ambaye alitambua kama wewe pia una uwezo ambao unaweza kufanya watu wakakutazama kwa kuelimisha jamii kupitia filamu hizi ambazo zilizotamba kwa muda mrefu?
Ni miaka mingi sasa, yafika miaka 20, 25, 30 tangu nianze kuigiza. Lakini mimi stori yangu kwa ujumla inaanzia kwetu ni Morogoro, mkoa wa Morogoro. Nikuja kuchukuliwa na timu inaitwa Dar es Salaam Young Africans. Mimi ni mchezaji wa zamani wa Yanga. Kwa nikaja Dar es Salaam hapa, nikacheza mpira, lakini bahati mbaya sikuendelea baada ya kupata matatizo ya goti. Wakati huo ulikuwa ukiugua goti tu, inakuwa hakuwa na utaalamu mzuri wa kutibia magoti. Nikaacha mpira. Ikapita miaka, lakini muda wote nilikuwa na hobi ya kuigiza. Mpaka siku ambayo nikutana na msanii vile mkongwe anaitwa Singo Mtambalike au Richi. Yeye ndo aliniomba nijiunge kwenye mambo ya uigizaji. So sasa hivi na kama miaka 20, 25, 30 tangu niingie huku, kwa nilikuwa mwigizaji mkongwe na ni miongoni mwa waigizaji ambao tumepita wote, tulicheza na marehemu mwanangu Kanumba, sasa kuna marehemu rafiki yangu Jengua, marehemu rafiki yangu Mzee Korongo, lakini kama ulivyosema kwamba mpaka sasa bado naendelea kuigiza, japokuwa filamu kidogo zimecease, tuko sana kwenye tamthilia au series inaitwa. Yeah.
Na vipi ambapo kuhusu familia, labda watu tungetaka tujue zaidi familia yako, wewe ni mkazi wa wapi, umezaliwa wapi, na hadi ukaja kama ulivyosema ulivyoletwa na group mbalimbali, watu wangetaka kujua kuhusu hilo.
Mimi kwa sasa nina familia ya watoto watatu, lakini wote wakubwa wanajitegemea. Mtoto wa kwanza wa kike mkubwa ameolewa na watoto watatu, mtoto wa pili wa kiume anafanya maisha yake, ameoa na watoto wawili, na mtoto wangu wa tatu ni wa kike ambaye sasa hivi ana watoto wawili na yeye. Lakini asili yangu hasa kwa hapa Tanzania, nimetokea Morogoro kuja hapa Dar es Salaam kama nilivyokuambia kucheza timu ya Yanga. Japokuwa baba yangu hasa hasa babu yangu mzaa baba ana asili ya Kongo. Mimi ni Manyema mbangu bangu kwa asili ya babu yangu za baba, na tunatoka mji unaitwa Kisangani, kijiji kinaitwa Kabambare. Kule ndo babu yangu alikokuwa kule mpaka ilipokuja vita ya Mburumatari. Wenyewe wa Kongo watafahamu Mburumatari ni hao Belgian, Wabelgiji. Kwa babu yangu alitoroka na yaya wake. Yaya ambaye alikuwa anamlea pale nyumbani, ndo alitoka naye akaingia huko, akaja kuingilia Kigoma, ndo kuingia Tanzania. Akaja kuoa, alikuwa na wake wanne, mmoja wapo akiwa bibi yangu mimi mzaa baba, mpaka wanazaliwa baba zangu huku, mpaka nakuja kuzaliwa mimi. Ndio.
Na je, familia pia kwenye masuala ya uigizaji haikuwahi kuleta shida yoyote ulivyojiingiza kwenye masuala ya uigizaji? Na je, ilikuwaje ulivyokuja kukutana na marehemu Kanumba?
Hapana, sikupata matatizo yote kwenye familia yangu kuhusu uigizaji. Walijua ni kazi, na kubwa ni jinsi ambavyo utajiheshimu. Utaendelea katika uigizaji lakini unajiheshimu. Kwa sababu kuna wengine wanakiuka, wanazofanya vitu vya ajabu ambavyo vinatoka kwa magazeti, wanajivunjia heshima zao wenyewe.
Lakini mpaka leo mimi sijapata matatizo yote kwenye kuigiza, kwa sababu najua kama na familia na watoto ambao wanajivuna kuwa na baba wao mwigizaji na mke na ndugu wengi. Kwa kweli hawajawahi kuwa na matatizo yote haya. Kanumba ni kijana ambaye aliingia kwenye uigizaji na nyota yake ikawa kupita kiasi, na akanishirikisha. Nadhani nimecheza yeye movie zake karibuni zinafika 7 kama sikosei, nikiwa naye pamoja kama kijana wangu au kama mwanangu. Lakini nimecheza na wengine kina Ray hawa, kina JB, kina Natasha hawa, kina Mona Lisa, wote nimecheza nao filamu. Na mpaka leo naendelea na tamthilia yangu ya mwisho imekwisha nadhani miezi minne iliyopita, ilikuwa inaitwa Maji ya Shingo. Ilikuwa inaruka katika TV station yetu ya Azam. Na
Na labda kuhusu swali lingine ambapo watu wengi wakiona mtu kama akawa mtu mzima, labda sisi kwa kwetu kama mtu mzima huwezi kuact, huwezi kuingia kwenye movie, yani inaonekana kuwa masuala haya tuachie vijana. Ina maana watu wanasema hayo ya vijana, yani vipi ya mtu mzima pia inakuwaje? Labda
kuigiza ni fundisho. Stori nyingi zinafundisha na zinafundisha sana wengi ambao ni vijana. Sisi tunaigiza matukio ambayo yanatokea raia wote au binadamu wote duniani. Sasa huwezi ukaigiza story ya kijana anaongea na babake afu babake naye anakuwa kijana. Haiwezekani. Au la mnamchukua kijana mnampaka sijui unga mweupe au majivu aonekana na mvi, hapana. Lazima ukiigiza muone kwamba yule anaigiza naye ni mtu mzima mwenzetu. Kwa hiyo ndio maana mpaka kuna muda watu wanafikiri labda watu hawaigizi, labda ni kweli hiyo story, kwa sababu tunafuata ule uhalisia. Mtu akiona anaona kijana mwenzangu yule pale, labda na mchumba wake, na girlfriend wake, lakini wako na mzee yule pale anatoa maneno yenye busara. Kwa hiyo kuigiza hakubagui. Na uzuri wetu sisi sio kama wachezaji mpira ambao ukifika miaka 30 wanasema amezeeka huyo hawezi tena kukimbia. Mimi mpaka nitakuwa kikongwe kabisa. Kuna siri za kuigiza kwa Wakongo, wanajua kuna mambo ya uchawi yale, kuna watu wanaruka na ungo. Sasa vizee ndio vinakuwa vichawi na mvi zao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo bado nitaendelea kuigiza. Kwa hiyo kuigiza hakubagui kuhusu umri, hapana. Kubwa ni kufuata yale masharti na kuigiza jinsi kule kunavyotakiwa tu. Usi overact mpaka kuonekana sasa huyu anaigiza, hapana. Fuata mambo ambayo hata kama mchawi nje akiangalia sasa, huyu naye anasia uchawi, mbona anaigiza kama mimi? Ndio kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo hakubagui umri, hapana. Ni kuanzia mtoto mdogo mpaka Mungu anapokuchukua. Na
tuliweke vizuri hili, watu wengine wanasema kuwa hili pia ambapo ni wazee wanaotakika kufanya kazi. Kwa nini wazee wafanye kazi kama hizi, ni za vijana? Na wakiona mzee kafanya kazi kama hii, yani wakati labda wanaweza wakasema huyu hajiheshimu, labda hao wote ni wasanii, yani wanachukuliwa sehemu moja. Vipi hilo?
Watu wamepelekea kuifikiria vibaya tasnia ya uigizaji, lakini ni tasnia kubwa sana, ni tasnia ambayo ina watu wengi muhimu. Na kwa kwetu sisi hapa nashukuru kama Kongo wamesikia juzi, rais wetu sio wa sasa hivi Dr. Samia Suluhu Hassan ndio msanii mwigizaji namba 1 hapa Tanzania. Aliigiza nadhani filamu naisikia inaitwa Royal Tour. Kwa ni rais, lakini ameigiza Royal Tour, amemuita director kutoka Uingereza huko, ameigiza hapa na sasa hivi inatamba karibu dunia nzima. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba uigizaji ni jinsi mnavyojiheshimu, na uigizaji ni kazi kama zilivyo kazi nyingine, ina kipato kama vilivyo vipato vingine. Kwa hiyo huyu anapotoka sema anakwenda bungeni, huyu si waziri, na mimi nami kwa nafasi yangu naheshimika katika hali hiyo, na napata kipato cha kulisha familia yangu yote kwa pamoja na ndugu zangu vile vile. Wenzetu wameondokana na mambo ya CD na DVD, wako kwenye TV online. Unaingia Google, si unaingia Netflix, wote hao wana, kwa ukiingia kwenye simu yako ukagonga ile, unaangalia filamu nzima, japokuwa itakukost mpaka kununua bando kuangalia yote, maana yake ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo kutokana na kitu hicho sasa hivi hata ukitembea mjini hapo huwezi kukuta maduka ya deki zile za DStv, za DVD ni ngumu sana. Za kuweka mikanda ni ngumu sana. Kwa wengi wameingia huko, lakini tamthilia ni series ambazo zinaruka kila sehemu. Na zile ni nzuri, ila zinakufanya unakuwa mtumwa, unakuwa mtumishi, kwamba sasa hivi saa 2 niko mfano, lakini nyumbani kuna tamthilia inaruka ile, hebu niwahi. Unaweza ukaacha kitu kingine ukaenda mradi ukaiangalia, mradi ulishaipenda ilikuwa nzuri. Kwa tumehamia huko sasa hivi kwa sababu vitu vingi sasa hivi viko kwenye TV na vitu vingi viko kwenye simu. Kwa hiyo ni ngumu sana kuirudisha katika tasnia huko, hapana. Ili mradi bado waigizaji ni wale na bado tunaendelea kuigiza, watu wakitaka kutuona watatuona. Na sasa hivi imeingia tena nani katika usanii, imeingia tena section nyingine. Wengi sasa hivi kwa mfano ukiingia kwenye DStv mimi naingiza sauti kwa sababu kuna Maseries mengi yanakuja kina yanakuwa na lugha za wenzetu Waturuki, Wazambia ambao Watanzania wanashindwa kujua, sio? Kwa sisi sasa tunazi translate, tunabadilisha kutoka kule kuingiza kwenye Kiswahili. Kwa bado nayo ni imeshaingia, imekuwa ni kazi kubwa sana hapa Tanzania. Lakini kurudi kule kwenye kurudisha habari ya filamu, filamu zipo, lakini filamu zinazo unacheza lazima upeleke kwa TV station hiyo. Azam wana vipindi vyao ambavyo vinaonyesha filamu, DStv wana vipindi vyao vinaonyesha filamu, Star Times wana vipindi vyao vinaonyesha filamu. Lakini kurudi kwenye zamani, ile soko ilikuwa inanunuliwa filamu zinanunua kwenye maduka ya filamu ni kazi kubwa sana. Ingawa sasa hivi hapa sisi tuna vijumba vile vya kuonyesha movie, unaingia kwa hela, unaingia mle ndani, lakini movie nyingi ni zile ambazo zilishia zamani. Sasa hivi ni ngumu sana kwa kweli, soko ni kama vile limeanguka kwa kiasi fulani. Huko nyuma filamu zilikuwa zinatamba na zilikuwa na bei kubwa sana, lakini angalia, wakati filamu zina bei kubwa na kila miaka inavyokwenda kuna bidhaa nyingi zinapanda bei, filamu zilikuwa zinashuka bei. Mpaka ifikia filamu zilikuwa zinauzwa kwa watu wanasambaza babani, wanauza shilingi 1000 moja, wakati zilianzia shilingi 5,000. Na wakati ukiangalia sukari ilikuwa inauzwa shilingi 500, ilikuwa inauza 2500 mpaka 3000. Kwa maana kila siku zilikuwa soko linashuka. Sasa soko likishuka, ukileta watu kuja kuigiza, watu wa production, watu wa sauti, watu wa edit, utawalipa nini? Unakuwa huna cha kuwalipa. Kwa kiukweli ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu, japokuwa namuombea Mungu kana anaweza kurudisha, ila ingawa najua kwamba akitengeneza filamu sasa hivi lazima atazipeleka kwenye TV stations kwenda kuziuza huko. Lakini hata wale makampuni ambao walikuwa wanasambaza, kulikuwa na Step Entertainment, kulikuwa na mashirika mengi sana ambao walikuwa wenyewe wanasambaza mikoani na nchi nyingine kama Kongo na vitu kama hivyo, na wenyewe hawapo, wamekufa. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana sasa hivi.
Na vipi kuhusu wasanii wengi ambao ni wa kike pia wa kiume hawashiriki sana kwenye tamthilia ambazo zinazoendelea, tamthilia ambazo zinazokuwepo sasa hivi? Hichi kitu kinakuwaje? Ni wao hawataki, nyinyi hamtaki kuingia huko, au wale wanaoandaa zile story ndo hawataki kuwashirikisha?
Wanapenda sana kushiriki kwa sababu ni kazi na una enjoy, unasikia raha. Unajua uzuri wa fani yetu sisi, tasnia hii, huendi tu kwa ajili ya kucheza ili ulipwe, lakini kuna raha ambayo unaipata vile. Kama wenzetu wana hobby za kucheza mpira, za kucheza vitu kama hivyo. Lakini bahati mbaya nadhani wakati umekwenda. Nadhani watu wanalinganisha kuigiza na mpira. Nimesema kuigiza, unaweza kuigiza hata ukiwa kikongwe. Utaigiza kama mganga wa kienyeji au kama mchawi, utafanya kazi hiyo. Sasa wenzetu ambao sasa hivi wanapewa madaraka hayo, labda wanasahau hilo, wanaweza kusema amezeka au kishaonekana sana. Hapana. India sasa mpaka sasa hivi kina Amitabh Bachchan bado wanaonekana, ambao wameanzia muda huo mpaka aliingia kwenye ubunge. Marekani kina Schwarzenegger mpaka leo wanaonekana. Kwa hiyo uigizaji hauna muda, hauna umri, hauna miaka. Ni vile utakavyoigiza, utaigiza namna gani, utaongea namna gani according to script, kwa haina matatizo. Kwa hiyo na hakika wasanii wote wa zamani bado wana nia ya kuigiza bila matatizo. Lakini aidha waigizaji wa sasa hivi au wale watengenezaji sasa wanatuogopa, kuona labda tutahitaji hela nyingi kutokana na umaarufu wetu, au wanachukua maneno yao kwamba tumemchoka huyo, tumemchoka, lakini wachache. Kiukweli bado tuna sifa kubwa, bado tuna nyota kali sana. Ni hiyo tu kasumba ambayo imeingia kwa hao wanaotengeneza sasa hivi, lakini bado waigizaji wakubwa wa zamani tunahitajika sana kupita kiasi.
Ndio, pia imeongea kuwa wanapenda kuwatoa sana, wanataka kutengeneza mastaa wapya. Ina maana nyinyi mnakuwa mnapondwa chini na hamtaki kuinuliwa zaidi.
Hilo halina ubishi. Wanasema mkataa wingi mchawi. Si hatuwezi kuwakataa vijana sasa hivi ambao wanakuja kuigiza, lazima inatakiwa damu changa ionekane, na wao nao wana mbinu na staili zao za uigizaji itakuwa nzuri sana, lakini bado wasisahau kwamba mpaka kufika leo bila sisi kuwa tumeleta mpaka leo isingekuwepo hii tasnia. Kwa bado natakiwa tuheshimu sisi ndio tumefikisha hapa. Si tungeua tangu wakati ule kusingekuwa na uigizaji. Kwa bado vijana waletwe na washirikishwe na wazee sasa hivi, na watapata mbinu nyingi za kuigiza, watapata staili nyingi, watapata uzoefu mwingi na mafunzo mengi kupitia kwetu sisi. Kwa hiyo watengenezaji wote hawatakiwi bado kutudharau sisi, japokuwa bado wanatushirikisha na bado kuna muda wa wenzetu wenyewe wale maproducer wa zamani huwa wakijitosa basi wanatukumbuka kutuita sisi. Ndio.
Na labda kuna chochote ambacho ungetaka kuongea na watu wanaokutazama wa Kongo pia na watu wengine, kwa sababu tunapita sehemu mbalimbali.
Okay, mimi nishukuru. Kwanza nishukuru mpaka wewe kuja Tanzania na kutafuta si kuongea na sisi, ni kuonyesha kwamba bado wako Bakongolese, Bakongomani ambao wanatuhitaji kutuangalia na kutusikia. Kwa ni washauri kwamba bado wasikate tamaa. Bado wajue kwamba sisi tupo na tutaendelea kuelimisha. Lakini hata Kongo kama yako makampuni yako yanataka waigizaji, waseme tu nyinyi mmeshakuwa wenyeji, tunataka huyu na huyu aje kule, ili kuwe na soko kubwa, kuwe na soko la Afrika Mashariki la Kongo, Rwanda, Burundi, Tanzania, Kenya ndio wamekuwa wakituita mara nyingi kwenda kuigiza kule. Kwa Wakongo wasite, sisi bado ni ndugu zao na tuko tayari kuja kucheza huko. Kama nilivyokuambia, sisi wengine tuna asili ya Kongo. Unaifaraja kufika pale. Mimi nilifika Kongo wakati nikiwa bado mdogo na mjomba wangu, mpaka nikashikana mkono na Rimatre, Luambo Luanzo Makiadi, Franco. Mpaka leo nafurahi jambo na nakumbuka ni kumkumbuka japokuwa amekuwa marehemu. Kwa hiyo bado tuendelee kushirikiana, tuendelee kupendana na tutaendelea kutoa vitu vizuri zaidi kuliko hivi sasa hivi. Ndio.
Asante, tunashukuru.
Asante sana, nashukuru sana, karibu sana.
Neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.